Haya, wekeni vitu hapo sasa. Nataka dunia isikie na Afrika isikie. Tuko sawa sawa? Tulia tu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa klabu yetu na wajumbe wa kamati ya utendaji, ndugu zangu wanahabari, niko hapa kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuungana sote tangu kipindi kile tukiwa hapa kwenye jengo. Na tunashukuru leo nimepata fursa ya kuja rasmi kwanza kwenye klabu yetu pendwa, lakini nimekuja kwa ajili ya kuwashukuru na kusema asante kwa uongozi wa timu uliopo, kwa sababu leo nilipofika nimefika kwa sababu ya nilikotoka. Isingekuwa kupita Yanga, isingekuwa kupita huko nilikopita, huenda nisingefika hapa. Kwa hiyo lazima tuwe na wingi wa shukurani kwa kuwashukuru hao waliopo. Mimi nimekuja kwa jambo moja. Nimekuja kwa ajili ya kutangazia dunia, Afrika na Tanzania kwamba sasa kazi imeanza. Nimekuja kuwaambia wananchi, nimekuja kuwaambia wenye timu yao, kumekucha. Kumekucha. Na nikisema kumekucha wanajua mimi ni nabii. Tarehe 7 cheza na timu moja hivi, bado nadhani iko kwenye tarehe 8. Nikasema leo tarehe 8 mtu anakula 8 na tukamtembezea 8 pale. Tarehe 4 tulicheza na JKT. Nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4. Sasa sauti ya nabii aliaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena inarudi, kagongwa kagongwa tena inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi. Tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kun. Tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike. Na hata kama maiti itamkaba muoshaji, acha imkabe muoshaji. Lakini lazima kieleweke. Wanachama wa Yanga wamechoka. Wamechoka kuonewa, wamechoka kulalamika, wameshabiki na wapenzi. Sasa tulieni. Kilio, manyanyaso, mateso, wakati wake umefika ya kwisha. Kesho tunaanza kazi. Na sisi tumekuja kuwaambia, niko mimi. Ukiona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa. Ukiniona nimekuja Yanga ujue nyuma yangu nina watu. Nina watu, nina mamilioni ya Watanzania wako nyuma yetu. Wamenituma, wameniambia nenda kawaambie tumekuja. Kawaambie machozi yao sasa mwisho. Hakuna mtu atalia tena ndani ya Yanga. Na tunataka ili waamini mimi ni nabii, nikizungumza mbingu inasikia na kuzimu anasikia. Nataka wajue kesho tunakwenda kucheza na Gwambina. Sisi tutaanza kucheza mechi ya kesho. Tutacheza mechi ya kesho ndani ya uwanja. Wachezaji watapambana kufa na kupona, na sisi tutacheza mechi nje ya uwanja kufa na kupona. Na kama mnabisha, kuanzia saa 1 usiku tukutane uwanja wa Taifa. Tutaulinda uwanja kuanzia usiku mpaka alfajiri. Tutalinda timu, tutapambana na yoyote anayetaka kuionea Yanga. Kabla hujaionea Yanga, sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa nimekuja kuwaambia wale ambao walikuwa wanatubeza, wale ambao waliona sasa Yanga ndiyo timu ya kuonea, ya kufanya unavyoweza kufanya, iwe uwanjani. Tumekuja, tumezungumza na wachezaji, na leo tutazungumza na wachezaji, na kesho tutazungumza na wachezaji. Tutahakikisha wachezaji wetu wanapambana kufa na kupona. Soksi ivuke, kiatu kibaki. Itavukaje soksi kiatu kikiwa kimebaki? We njoo uwanja wa Taifa kesho. Lakini wachezaji wametupa commitment yao. Na sasa hatutaki ushindi wa goli 1 wala 2. Tunataka goli 5, tunataka goli 8. Lazima turudishe adabu. Potelea mbali, lolote liwalo na liwe. Sisi tumesema imetosha. Na tunataka kuanzia mechi ya kesho watu wasikie na wajue kwamba kuna watu wamechoshwa, kuna watu wamekerwa. Nyuma yetu wako Watanzania zaidi ya milioni 2 ambao wametutuma twendeni. Kwa mimi nataka niwatangazie wananchi wenye timu yao. Yanga ndio timu ya wananchi, wale wengine ni timu ya mabwanyenye tu. Sasa nataka wananchi wajue, kama wewe ni mwananchi Unaishi Tanzania, Yanga ndio timu yako, na nataka usikie sauti hii kwamba tumerudi. Usikate tamaa. Kesho njoo uwanjani. Tumefanya maandalizi ya wachezaji, wamelipwa, wako vizuri, wananuka fedha sasa hivi, na nataka hata familia zao zijue kama baba aleti hela, hiyo ni shida yako wewe na mumeo, lakini lazima ujue wachezaji wetu wamelipwa, kambi iko vizuri, tumeimarisha ulinzi kambini na tunapekua mitandao yao ya simu. Kama kuna watu walikuwa wanatuhujumu tutawajua, tutawaona, na kama kuna watu ya ndani ya Yanga walikuwa wanatuhujumu tutawaona na tutawaanika, kama anavyofanya Cyprian Musiba, na sisi tutafanya, tutawataja majina mmoja mmoja. Uwe Simba, uwe TFF, uwe bodi ya ligi, uwe Yanga, tutakutaja, tutakwambia na tutakuanika, alafu wananchi watakuhukumu. Kama Yanga ndio klabu yenye wanachama wengi Tanzania, basi hatima yako na maisha yako lazima iwe iko ndani ya Yanga. Wanachama wa Yanga wakikuchukia, wewe umechukiwa na Mungu, umechukiwa na shetani. Kwa hiyo tutakutaja, tutakuumbua. Tunataka kama mnajua mnaofanya hayo, acheni. Tunajua wako watu wamewekwa kutuhujumu ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Tunajua wako watu wanafanya ya kwao usiku. Hatuamini ushirikina, lakini kwa wale wanaoamini wanakwambia wako. Sasa sisi leo tunakutana nao saa 1 usiku uwanjani. Kama we ni wa Mikia, kama we ni wa Matopeni, kama we ni wa Mchangani unatumwa kuja kuleta upuuzi pale, utatukuta usiku. We njoo, tutakushughulikia. Lazima tulinde timu yetu, lazima tulinde nembo na hadhi ya Yanga. Huu ndio utaifa wetu. Yaani baada ya nchi ya Tanzania, baada ya Magufuli, kinachofuata Tanzania ni Yanga. Hao wengine ni mabwanye. Hata unapomwona msemaji wetu anapambana, anataka kupigana na watu, anaumia kama wanavyoumia wengine. Yeye anakaa anaanza kusema sema, mpira gani? Mbona akumbuki mimi nilivyomlipia hela ya kwenda macho kutibiwa India ya macho? Mbona haweki ile? Antonio ni Yanga na Yanga ni Antonio. Akifanya kitu Antonio ni Yanga. Na Yanga ilimtetea Haji, ilimpigania Haji. Na Antonio alikuwa anapigania timu yake. Ndio tumesema hakunaga urafiki kati ya tajiri na maskini. Hakunaga utajiri, hakunaga urafiki kati ya shetani na malaika. Hao ni mashetani hao, wanawadanganya, wanawachongea, mkija tuwapige 8. Na mkiendelea kukaa nao, mkija mtapata aibu. Na namwambia kabisa mmiliki wa Gwambina ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni kiongozi mwenzangu. Usikae na Simba. Watatufanya sisi tushikwe na hasira, tukupige 8, 9, 10. Kila mchezaji aondoke na goli lake. Kwa ndugu zangu wanahabari, na naomba niliseme hili vizuri. Sijarudi Yanga kuwa msemaji wa Yanga. Nimerudi Yanga kama shabiki, kama mwanachama, kama kiongozi mstaafu na kama mtu ambaye ninaguswa na kuumizwa na Yanga. Ndio maana nimesema nirudi nishirikiane na katibu na secretariat waliopo, wasemaji, wahamasishaji wetu, viongozi wa kamati ya mashindano na viongozi wengine kurejesha heshima ya Yanga. Password tulikuwa nayo sisi. Si mnajua password? Tulikuwa nayo sisi. Sasa mimi nimekuja na ile password. Kwa hiyo wanajua password tunayo, tumeileta. Tumemkabidhi katibu na tumemkabidhi kocha. Tunabonyeza tu ta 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 ta, alafu tukutane. Kwa nataka mashabiki popote pale mlipo, game ya kesho ni game yetu, mimi na nyinyi. Tunataka tuwaonyeshe, tuwafute machozi viongozi wetu. Hawa wanaumia kuliko sisi. Sasa njia pekee ni kuwafuta machozi hawa. Ni kuombe popote ulipo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Njooni kwa wingi uwanjani, msijali. Kesho tuna kitu cha ziada, tuna kitu cha tofauti, na nataka mjue. Lakini lingine la mwisho, kwa viongozi wote waliokuwa Yanga, kwa wadau wote waliokuwa Yanga, kipindi kile tukiwa Yanga, sisi tunajua tulikuwa tunaishije. Niwaombe msikae na kulalamika huko, njooni. Kuniita katibu wala makamu mwenyekiti, nilikaa nikaona kadhaa karaa fedhea zimezidi. Nikasema potelea mbali, mkuu wa wilaya ulinikuta nikiwa Yanga, ndio maana nimekuja. Msisubiri kuitwa, msisubiri kuchaguliwa kwenye kamati. Wewe kama kweli unaumia na Yanga, njoo. Wako kina Mkemi, Yusufu Wedi na tuje tuungane.
Tushirikiane. We ambaye ulikuwa unamwaga upupu, njoo umwage upupu. We ambaye ulikuwa unaleta fedha, lete fedha. We ambaye ulikuwa unaleta gari, lete gari. We ambaye ulikuwa unafanya hiki, njoo tufanye. Tusikae nje na kulalamika na kusema Yanga inapotea, Yanga inafungwa. No, Yanga ni yetu. Tuache kulalamika, tuje ndani. Na uongozi huu haujamfungia mtu mlango. Hawa wako bize, tukisubiri watuite. Wanahangaika na kambi, wanahangaika na timu, wakukumbuke Jerry, wamkumbuke fulani, hawataweza. Kwa ni sisi kujiongeza. Njoo, njoo, mimi niko kuwaunganisha. Nyie mkija mnanikuta mimi nishafika, niko ndani. Na game yetu ni ya kesho. Afe beki, afe kipa. Na niwaombe makamu mwenyekiti, nimeongea na mwenyekiti wa timu kaka yetu Daktari Mshindo Msolla, nimeongea naye jana sana na tumekubaliana naye, amesema, amenituma niwaambie milango iko wazi. Njoo kaa hapa. Una jambo njoo muone katibu. Una jambo njoo muone kaka yuko hapa Mwakalibela. Lolote unalotaka kufanya hao wako tayari kukupokea. Hawa kuingia kwenye uongozi haimaanishi sisi tumetupwa nje. Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nogas, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando, utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje? Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio. Achia wengine. Mimi nimewachia kina Nogas hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe. Rudi kafundishe madrasa. Lakini huku waachie wengine. Yanga ndio sehemu ambayo watu wana exercise uongozi. Alikuwa Dr. Tiboroa, alikuwa Baraka, amekuja Dr. Kagoro, Dr. Ruago, ataondoka, atakuja mwingine. Ndio Yanga ilivyo. Yanga kama CCM, Yanga kama serikali ya Magufuli. Alikuwa Kikwete, kaja Magufuli, alikuwa Mkapa, alikuwa Mwinyi, lakini kule wale wale tu. Wale wale tu. Wameanza na Mo tangu Mo akiwa mdogo mpaka leo Mo yupo. Sisi tulikuwa na Manji, Manji kapita zake kaondoka. Sasa hivi amekuja Garibu. Chuma cha reli, shababi, mwanamme, kidume. Yanga inakwenda. Lakini nyinyi mo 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 mo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lazima niwaambie ukweli. Na Yanga inakopita ni kitu cha kawaida. Wameingia hawa wapya. Kwa hiyo wana mitazamo mpaka Dr. Kagoro, Dr. Ruago, nikimtaja Kagoro anajua ni ndugu yetu. Dr. Ruago na Mwakalibela wakae, itahitaji muda. Lakini wakishakaa wakichanganya wanakwenda. Wale wenzetu wako vile vile. Lakini pia jamani, mkumbuke hawa wameumia miaka minne. Miaka minne hawakuwahi kupanda ndege, wanapanda Yutong. Sasa hivi walau jua limewakia kwao, ndio wanaanza kuwa na mdomo. Sasa tunawaambia, tunawakumbusha, miaka hii yao mitatu wanayopambana kupata ubingwa, sisi tulishaupata. Lakini nataka niwakumbushe, Yanga ndio klabu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoa kombe hili kwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Na Yanga ndio klabu pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyoanzishwa ya kwanza kabla ya nyingine. Alizaliwa Yanga ndo akazaliwa Simba. Kwa hiyo sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hiyo wakae wajue. Na Yanga ndio klabu pekee ya wananchi. Watu wote wanajua. Wale wengine ni mabwanyenye, wako watatu tu.